Kama sote tunavyofahamu, katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mahitaji katika familia zetu yakiwemo ya bidhaa za chakula na vitu vingine huongezeka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba licha ya kupanda kwa bei ya baadhi ya bidhaa za chakula duniani kulikosababishwa na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, serikali imejiridhisha kuwepo kwa bidhaa za kutosha za chakula hapa nchini katika maghala mbalimbali ya wafanyabiashara wakubwa wanaoingiza bidhaa hizo. Kwa mnasaba huo, hakuna haja ya wananchi kuwa na hofu ya upatikanaji wa bidhaa za chakula katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wito wangu kwa wafanyabiashara, wauze bidhaa hizo kwa bei elekezi ya serikali na kuacha kuficha bidhaa hizo ili kusababisha upungufu na kupandisha bei. Kama nilivyosema wakati wa kuzungumza na waandishi wa habari tarehe 28 Februari mwaka huu, kitendo hicho hakitovumiliwa. Atakayebainika atachukuliwa hatua za kisheria. Naomba wananchi mtoe ushirikiano kwa vyombo vinavyohusika katika kuhakikisha hakuna mfanyabiashara anayekwenda kinyume na maagizo haya.